Hujambo, karibu katika tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, Rhapsody ya Uhakika. Hii ni sauti ya Rhapsody ambayo inakujia ikiwa imeandaliwa na Mchungaji Chris. Kwa hiyo ujumbe unaandaliwa na Mchungaji Chris, nami natumia sauti kuwasiliana nawe ili kwamba neno la Mungu liweze kukufikia hapo ulipo kwa lugha ya Kiswahili. Ni Juni 8, 2025, siku ya 8 ya mwezi wa 6 katikati ya mwaka huu. Basi jina langu ni Zawadi Machibya na ujumbe wetu leo unasema kielelezo kutoka kwa Daudi. Kielelezo kutoka kwa Daudi. Neno la msingi liko katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37, nao unasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mchungaji Chris anafafanua neno la leo kwa kusema Samueli wa kwanza sura ya 17 inatuambia jinsi Waisraeli walivyoingia katika vita na Wafilisti, taifa adui kinara wa Israeli. Wafilisti walikuwa wamekusanya jeshi lenye kutisha na shujaa wao Goliati alisimama kwa kiburi akiwahimiza Waisraeli watume shujaa mpiganaji wa vita ili wapigane ana kwa ana. Kwa siku 40 Goliati aliwadhihaki na kuwakejeli askari wa Israeli. Jeshi la Waisraeli lilijikuta likitetemeka kwa hofu hata kwa wazo tu la kumkabili Goliati. Lakini katikati ya hali hiyo mbaya, kijana Daudi, kijana mdogo ambaye hakuwahi kuwa na sifa za kuwa jeshini, alifika mstari wa mbele na akasikia kejeli za Goliati zikipiga mwangwi huko kondeni. Akiwa amekasirishwa na dhihaka ya jitu hilo dhidi ya Israeli na Mungu wao, Daudi alianza kuuliza juu ya hali hiyo na mtu atakayemwangamiza shujaa huyo Mfilisti angefanyiwa nini? Lakini maswali ya Daudi yalitiliwa shaka na kaka yake mkubwa Eliabu, ambaye alitilia shaka nia yake. Kwa nini umekuja hapa? Eliabu aliuliza kwa hasira. Maneno yake yalikuwa ya dharau, yakidokeza kwamba Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo tu, mchungaji wa kawaida tu, asiye na uzoefu wowote na mwenye mawazo ya kitoto kwa kufikiri angeweza kumkabili Goliati. Bila kukatishwa tamaa kwa shutuma za Eliabu, Daudi aliendelea kuuliza uliza hadi alipoletwa mbele ya mfalme Sauli. Huko alisimulia kwa ujasiri uzoefu wake kama mchungaji. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 hadi wa 36, Biblia tafsiri ya The Message inasema hivi: nimekuwa mchungaji nikichunga kondoo wa baba yangu. Kila wakati simba au dubu alipokuja akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi nalitoka na kumfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika shingo yake na kuisokota na kumua. Nitafanya vivyo hivyo kwa huyu Mfilisti mchafu anayewadhihaki majeshi ya Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Maneno ya Daudi hayo. Mwitikio wa kustaajabisha sana huu kutoka kwa Daudi. Daudi hakubishana na Eliabu au kujaribu kujithibitisha. Badala yake aliwashirikisha kwa utulivu ule ushuhuda wake juu ya uaminifu wa Mungu. Kwa kufanya hivyo, alihamisha mtazamo kutoka kwenye mashaka ya kaka yake hadi kwenye nguvu za Mungu zilizokuwa zikifanya kazi kupitia yeye. Na hakika Daudi alimshinda Goliati, akamkata kichwa na kutembea mitaani akiwa ameshikilia kichwa cha jitu lile. Kwa ufupi, hakuna mtu aliyethubutu kumpinga tena. Ushindi wake ulizungumza kwa sauti kubwa kuliko maneno yoyote. Siku zote kumbuka mfano wa Daudi. Wakati watu wenye shaka na wapinzani wanapojaribu kukubeza, endelea kuzingatia wito wako na kazi yako.
Tumaini katika neema ya Mungu na uwezo wake unaofanya kazi ndani yako, na ushindi wako utawanyamazisha wanaokudharau. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa hekima na ujasiri ulionipa. Ninakataa kutishwa na upinzani au sauti za mashaka na kutokuamini. Kwa kuwa uliye mkuu ndani yangu unaishi, mkuu zaidi wewe unaishi ndani yangu. Ninakabiliana na changamoto nikiwa na uhakika wa ushindi, kwa maana umenifanya kuwa zaidi ya mshindi. Mafanikio yangu na matendo yangu hunyamazisha kila upinzani, na kupitia kwangu utukufu wako unafunuliwa katika jina la Yesu. Amina. Basi masomo zaidi kuhusu somo la leo tunayapata katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45 hadi wa 47, na pia waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 14. Ni matumaini yangu umebarikiwa na ujumbe wa leo. Mimi umenibariki. Kuna watu wanapenda kudharau, kuna watu wanakatisha tamaa na hivi. Tumia neno la Mungu, ujasiri ulio nao unaweza kumshinda shetani. Kuna vitu unafanya hata kama huna uzoefu, lakini Roho wa Mungu yu ndani yako anakupa nguvu. Kama ilivyokuwa kwa Daudi, hakuwahi kwenda jeshini, lakini aliweza kumchinjilia mbali Goliati. Ukiwa na swali, una ujumbe ama hujampa Bwana Yesu maisha yako hata sasa, tunakukaribisha. Ufalme wa Mungu u wazi kwamba kupitia Yesu Kristo upate kuokolewa. Tuandikie au tutumie ujumbe kwa namba hii, alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.